Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, alhamdulillah ala kulli hal.
Naam.
Kidogo msikilizaji atanuia radhi, sikia sauti, mafua na nini.
Ndio.
Haya.
Acha nikae mbali mwanangu, manake.
Nilikwenda tibiwa nikaambiwa chanzo kuna bwana mmoja mwafanya naye kazi, nikamwambia mabwana ni wengi.
Ehe.
Wakaniambia bwana madevu madevu anapenda kwenda da.
Ehe.
Nikajua. Kamwambia wapo wengi lakini huyo madevu namuona.
Naam.
Ndio.
Lakini kamwambia ameambukiza wengi, akasema hivi virusi vinaitwa Bilimia Confidanto varianti. Havitaki mzee zaidi ya miaka 80. Hasa leo nisingekuja, lakini mdogo wangu Lucky naye nikimtafuta,
Naam.
Ehe.
ulezi ulezi na nini, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Majukumu amemwandama eh?
Na wasikiliza haswa juzi mkizungumza na MC Atiki,
Naam.
Naam.
hii si ya kusahau.
Ndio.
Mimi nikiwasikiliza nyumbani na nikija kazini, mbona napata picha ya mazingira tofauti?
Naam.
Kwa nini?
Kwa nini?
Mimi naangalia meza yetu tulionayo, vitu plastiki, vitu PSG, lakini mkizungumza naye wakati anazungumzia ile dili na umuhimu wa time, nilichokipata ni picha tofauti na mazingira ya studio.
Ndio.
Manake
Kaka, mbona tukuelewi?
Mpatie muda, patie muda.
mimi nikiangalia studio wallahi sioni ngoma, sioni tarumbeta.
Ndio.
Yule bwana akizungumza, Bili akicheka, hata vingine sikii. Zilikuwa zapigwa magoma. Pa, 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 pa. Ni meza gani wa mnapiga? Ni hii tulionayo ama ni gani? No, mnisaidieni kwa hakika.
Wasema mbwembwe zimezidi.
Ni meza gani wewe unatumia?
Mbwembwe zimezidi.
Pa, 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 pa.
Ehe.
Mkafurahi, lakini sasa mkaokosea.
Wapi?
Nilikuwa nawasikiliza nikiwa kinyozi.
Ehe.
Baada ya hapo mlipomwambia yule bwana kwamba hata Diamond hapati kwenye kusa.
Naam.
Sasa wale wenzangu niliokuwa nao kweli vinyozini, nikauliza, si mbali ilikuwa kuna gereji hapa Kasarani ya bwana Waweru.
Naam. Ehe. Ndio.
Naam.
Akaniambia anaisikiliza sana Radio 47.
Naam.
Nikamwambia, umesikia wamesema nini? Wanaimba mambo ya kuza.
Ehe.
Nikamuuliza umeshiriki? Akaniambia hapana.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa nini? Ati, si mmeshinda tu hata muhitaji kura zetu. Nikakumbuka mgombea mmoja hawakujitokeza watu kupiga kura.
Ehe.
Kwa sababu tayari was popular.
Ameshinda tu. Sasa huu ndio wasiwasi wangu.
Okay.
Huu ndio ujumbe tuwape wasikilizaji. Kwa hakika wanasikiliza.
Ndio.
Bwana, kila kura muhimu.
Lakini ile kuchukua simu sasa kushiriki. Na nikashiriki naye akaona ni mepesi tu hivi, lakini hakufurahi.
Ehe. Kumbe rahisi tu.
Aliulizwa maswali mengine karibu 7 huko mbele. Alifikiri akiingia tu ni Radio 47
Na
Bas.
amefunga mchezo.
TV47 hapa anafunga mchezo.
Afunga mchezo. Nikamwambia hata huu wanahabari pia sisi hatufunzwi tu hujambo msikilizaji.
Naam.
Kuna photography, development, communication.
Yes.
Kwa hiyo lakini huo ndio ujumbe.
Mpaka mwisho.
Okay.
Wajua washachukulia kwamba tumeshinda na hawapigi kura.
Asante sana Waweru.
Sisi tunawaambia kwamba piga kura ukishona suti.
Pigeni kura.
Piga kura ukipima suti. Yani wewe usipime suti kama hujapiga kura.
Naam.
Piga kura utuidhinishe, maana sisi tunajua sisi ndio mabingwa.
Kinaweza kuramba.
Sasa wewe kazi yako ni kuidhinisha.
Bas. Na hilo wamelitenge na wajua pia bili nafikiri bili ya Mbaru ile kusema umekuwa ukipiga kura unapoteza, umekuwa ukipiga sasa wakasema hii sipigi maana nimekuwa nikipoteza.
Ni mbaya.
Hilo pia linajitokeza.
Sasa mimi nawaambia hivi.
Hii wapige, wakipiga hapa wapoteze,
Angalia,
Bas.
wakipiga kule wanapoteza.
wakipiga hapa hapa ndipo.
Aha.
Wakipiga hapa wanapita.
Na nimewambia sisi si mashabiki wanaosikiliza, ni mabalozi. Na hiyo sherehe, duru za kuaminika.
Ndio.
Duru za kuaminika.
Nasemaje? Hatujathibitisha.
Hey.
Lakini huenda ikawa kiingilio uonyeshe SMS uliopiga hiyo tarehe.
Duru. Piga basi.
Huenda hatujathibitisha.
Ai.
Hatujui. Huenda ikawa hiyo siku ndio SMS yako.
Lakini kiingilio ni kuonyesha tu nilipiga kuza.
Tutakacho kufanyia.
Kuza.
Sidhani kama kutakuwa na watu zingine za kuuza.
Kwa mpigo tena zaidi.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Piga kura mtu wangu.
Na mimi namwambia msikilizaji, tukitawazwa mabingwa mwaka 2024 tunaibeba mara 5 mfululizo.
Naam. Naam.
Hayo hayo ya Manchester City, upo uwezekano mkubwa wakalichukua kombe kwa mara ya 4 mfululizo kama maana unakumbuka mwaka juzi siku ya
Ndio.
Naam.
mwisho walicheza wao dhidi ya Aston Villa, wakawa wamepigwa mawili, lakini wakarudi wakashinda 3-2. Na mengi yamefanyika katika malimwengu ya michezo. Tunajua weekendi zitaandaliwa riadha wiki ijayo za kuteua kikosi cha African Senior Challenge Team, lakini wasiwasi ni viwanja havipo.
Naam.
Sasa hivi kila kitu kama ni mpira tunakwenda Dandora.
Ndio.
Sasa hivi Gor Mahia inacheza na KCB, hawajafungana. Wakishinda leo watahitaji tu weekend kupiga Moroni wachukue ligi.
Watawazwe.
Ikiwa mechi za hapa nyumbani kama si Dandora, riadha kila kitu ni Ulinzi Sports Complex. Viwanja vimefungwa na nimeona waziri wa michezo Ababu Namwamba amejibizana sana na watu Kuhusiana na ila viwanja walikuwa wanaomba hizi riadha zifanyike.
Okay.
Walianza kina Yego kina nani zifanyike, labda Nyayo au Kasarani funguliwe kwa muda, lakini kumfungwa sasa ni Ulinzi Sports Complex, kila kitu kinaelekea kule.
Naam.
Kauleni.
Mechi za kufuzu kombe la dunia tunapelekwa Malawi.
What is the latest?
Ngoja kwanza.
What is the latest?
Kauleni.
In terms of
Ngoja kwanza. Bili Mia, songa karibu, ile kamera inapata shida sana.
Angalia, mimi sitaki kuambukizwa haya maradhi.
Ngoja.
Maradhi gani wewe?
Na chanzo ni wewe.
Ndio maana
Atakuja na swali ni lipi?
What is the latest?
In terms of
In terms of viwanja, what is the latest?
Sawa, nitakupa sasa hivi ukurasa waziri wa michezo Ababu Namwamba kila hata namba haitamsaidia huyu bwana, asaidiki hapo kwa namba.
Na namba yake pia. Ehe. Okay.
Nimempa namba hapigi.
Naam.
Airtime nimempa hatumii.
Ndio.
Kila baada ya wiki anatoa update na percentage of completion, zile picha, zile video na percentage of completion.
Naam.
Wasiwasi uliopo ni huu.
Naam.
Hiyo AFCON huenda tukapokonywa, kumeanza mzozo, huenda tukapigwa marufuku.
Ndio.
Uchaguzi wa FKF Unakumbuka watu wakienda mahakamani.
Haujafanyika. Naam.
Hilo la kwanza. Pili, kufikia Agosti nafikiri 9 hawa wajumbe ambao wapo ofisini muda wao utakuwa umemalizika.
Ndio. Naam. Lakini Kauleni, watafanyaje uchaguzi wakati AGM pia haijafanyika?
Huo ndio wasiwasi. Haikufanyika. Kwa sababu mtu alikwenda mahakamani. Na we wadau mbalimbali wamejitokeza, kina Dennis Oliech nimeona, kina Harold Ndege wamejitokeza, watu mbalimbali kina Obango, makocha, mwenyekiti wa Murang'a Seal walikutana leo hii kulizungumzia hilo.
Naam. Ndio.
Mwenzetu Papa Fred Arocho alikuwepo.
Ndio.
Yeye ni ripota wa nyanjani kuziokotokota.
Okay.
Amenitumia sauti ya mmoja wa wadau Hussein Mohamed akilizungumzia hilo.
Naam.
Watu ni wengi, hata Harold Ndege unamkumbuka, amechezea Tusker, timu ya taifa pia amezungumza Kauli nyinginezo tutaziweka kwenye taarifa zetu za michezo, lakini tuonjeshe tu ya Hussein kidogo tu alafu.
Naam. Mshikadau mkubwa sana kwenye kandanda. Ndio.
Amongst us are elected FKF officials, referees, coaches, football administrators, CFA officials from across the country. Kenya, together with Uganda and Tanzania, were awarded the rights to host AFCON 2027, a unique opportunity to shine on the continental stage, invigorate numerous sectors of the Kenyan economy, and leave a legacy that will inspire generations. However, this special opportunity is now at grave risk.
All right.
Wasiwasi umeingia.
Naam.
Na wakati haya yanatajwa tunayafuatilia. Nafikiri wakizungumza baadhi yao, mwenyekiti nimemsikia Murang'a Seal, nafikiri aliulizwa akasema huu ujumbe wamefikisha kwa serikali na tutapata jawabu siku chache zijazo. Ndo gumzo tulilonalo, lakini la viwanja usio na wasiwasi. Hii serikali niambie ni kitu gani imeahidi bila haikuwa kutimiza.
Ndugu yangu, unajua nimekuuliza swali Hujanijibu swali.
Kwa sababu gani? Nitakwambia kitu.
Unaona? Nikuuliza tu swali.
Nitakuja hapa, ngoja Bili. Hata waziri bungeni, hata mbunge husema spika, naomba nipe kama siku moja nije na habari na ripoti kamili.
Muda. Ndio.
Sasa ungeniambia hivyo hapo mwanzo.
Gumzo kesho nitakuja na ripoti kamili.
Na stakabadhi.
Wameanza vipi? Asilimia ni gani? Tunaendeleaje? Bili mia. Manake walisema kufikia mwisho wa mwaka kama hakitokuwepo, bila nafasi ya kuuliza maswali, hata bungeni tutaitwa tujibu haya maswali. Haya yakiendelea.
Kauleni, kauli yako ya kwanza kwamba huenda tukapokonya nafasi ya kuhost AFCON linanikata maini.
Ndio tuna wasiwasi pale.
Na ndiko tunakuelekea. Walivyozungumza ni kama wanasema afisini watu hawataki kufanyika uchaguzi.
Ala.
Unakumbuka kuna barua ilitumwa na FIFA punde tu baada ya hizi sukuma sukuma za mahakamani.
Ndio. Yes.
Yeah. Na si mara ya kwanza imewahi kutokea ya migogoro kama hii. Unakumbuka timu yetu ya kina dada kutofuzu kombe la dunia na wakienda wa Tanzania tulikuwa tumefungiwa.
Naam.
Akaingia
Hiyo docket ina pesa sana, ndio maana watu wanaing'ang'ania hivyo, sio?
Bili.
Mikwanja kwenda mbele.
Bili. Bili.
Shirikisho.
Hizi dokesi mbili, ona shirikisho la riadha nchini.
Na shirikisho la kandanda.
Na kandanda sana sana kamati ya Olimpiki nchini. Kuna michuzi wanapewa na International Olympic Committee.
Ndio.
Na hawa FKF kuna michuzi wanapewa na FIFA.
FIFA.
Mabilioni tunayo. Bili mia unaua mtu. VAR wanakutana. Wolves wamewasilisha.
Naam.
Unakumbuka walidhulumiwa mechi ya ufunguzi na Onana.
Ndio. Naam.
Jana tumeona Brighton wamenyimwa penalti ya wazi ya Chelsea.
Wamenyimwa penalti ya wazi. Naam.
Newcastle pia wamenyimwa penalti.
Naam.
Hadi Gordon akaraduliwa. Socks.
Ndio, Soksi, ndio.
Sasa Wolves kikao cha watajadili, vilabu ni 20.
Naam. Ndio.
Wanahitaji tu kura 14.
Watapata.
14 wakisema tu ha, VAR inatupiliwa mbali.
Watapata. Watapata.
Sioni.
Eh?
Sioni.
Mimi nikiangalia labda Manchester City
Kuna watu wamefaidi sana na hii VAR na uwezo walionao. Sasa ndo hapo City ni timu hii moja, lakini uwezo walionao kifedha unaweza
ndio, kuweza ukalobi.
Naona muda umekataa, lakini pia nilikuwa na gumzo kumhusu. Umesikia ya Eliud Kipchoge? Eliud Kipchoge yeye, sasa yeye na nilikuwa nimeandika Eliud Kipchoge, inasemekana kwamba kuna michuzi Komen alikuwa mwanariadha, mkewe ni mhadhiri.
Vuta ni kuvuta hela. milioni kadhaa. Ndio, naam, ndio.
Sasa kumbe huyu mumewe aliuza, yeye hana habari, waliouziwa ni kina Eliud Kipchoge na kina Brimin Kipruto. Wanasema ni mali inakisiwa kuwa milioni 100, lakini waliuziwa milioni 10 pekee. Hivi ni visababu vitamtatiza tena babu yangu, na tunaelekea mashindano ya Paris.
Kisaikolojia.
Nitakuja nayo katika vipindi vyetu vijavyo na ripoti kamili, Bwana Spika, kuhusiana na hali za viwanja nchini Kenya.